Baada ya vikao vya muda mrefu vya kutafuta namna ya kumpata mgombea wa nafasi ya urais kupitia UKAWA, hatimaye Julai 11 mwaka huu, kupitia kwa mwenyekiti mwenza wa umoja huo na mwenyekiti wa chama cha CUF Taifa, Profesa Ibrahim Lipumba, kuutangazia umma kuwa umoja huo utamtangaza rasmi mgombea wao Julai 14, kauli ambayo inatajwa kuwa ilikivuruga chama chake cha CUF.
Profesa Lipumba alisema atatoa maamuzi baada ya kujua kwamba atakuja kukaa chini na viongozi wengine kwa kushirikisha maybe na wachache wale ambao ni wa vikao tuweze kufikia maamuzi. Lakini ilivyokuja kutokea ni tofauti kabisa, kwa sababu sisi ndani ya chama cha wananchi CUF, kwa bahati mbaya sijui vyama vingine, ndani ya wananchi CUF hakuna kiongozi yoyote mwenye mamlaka ya kuamua tatizo gumu ambalo linatakiwa liamuliwe na kikao husika. Na hata hapa nilipo naweza nikafukuzwa muda wowote kama nitaonekana nakiuka taratibu kama hizo. Kwa hiyo hata profesa alitamka na lazima niseme kwenye kile kikao kulikuwa na pressure za aina fulani hivi. Kwa hiyo profesa akataka angalau a bypass ili angalau maybe angeita watu wachache wafikiane waweze kufikia kwenye maamuzi.
Hata hivyo, duru za kisiasa za ndani zinadai kuwa kumekuwa na ushiriki tata wa CUF ndani ya UKAWA baada ya uwepo wa vuta ni kuvute wa chama gani kitasimika mgombea wa urais, jambo linalohusishwa na kushindwa kuhudhuria kikao cha UKAWA kilichofanyika Julai 14 jijini Dar es Salaam.
Lakini ukweli ni kwamba hatuna msuguano wa kiivo kama unavyoeleza. Msuguano uliopo ni zile kanuni, principle, layout ya mambo gani ya msingi yatakayotupelekea kusema kwamba sasa huyu ndo anakuwa mgombea wetu ama cha ndo kinakuwa kinachotoa mgombea. Tunachoangalia hapa ni kanuni, taratibu zile. Kwa mfano, labda niwasaidie. Moja kati ya mambo watu tulikuwa tukiyazungumza ni tunapokwenda kwenye UKAWA, tunakwenda kwenye uchaguzi sio kwa nia ya ushiriki. Tunakwenda kwenye uchaguzi kwa nia ya kushinda uchaguzi.
Licha ya wingu hili zito, baadhi ya viongozi wa umoja huo ambao ni pamoja na James Mbatia kutoka NCCR Mageuzi, Freeman Mbowe kutoka Chadema na Emmanuel Makaidi kutoka NLD ambao ndio waliohudhuria kikao cha Julai 14 mwaka huu, wanasema wamekwisha kumpata mgombea wao na kwamba atakuwa hadharani ndani ya siku 7 kuanzia hivi sasa.
Napenda niwahakikishie Watanzania kwa utulivu tuliofanya, kwa mashauriano tuliyoyafanya, kwa unyenyekevu mkubwa wa kusikiliza kauli zao na kuwa watiifu kwao, tumefanikiwa kwa njia ya maridhiano kupata mgombea mmoja ambaye atapeperusha bendera ya UKAWA kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 25 ya Oktoba mwaka huu. Wote kwa pamoja. Sasa mgombea wetu tunamtangaza namna gani? Mwali wetu tunampelekaje hadharani? Najua ziko taratibu ambazo ni shirikishi, wanachama wetu, viongozi wetu, tunampeleka tukimtangaza, Watanzania waseme kweli, huu mlikuwa mmeweza mkatafakari, mmeweza mkajichuja, mmeweza mkatuletea mtu kweli ambaye ndiyo atakuwa kiongozi wetu. Hivi karibuni, muda sio mwingi, sidhani kama hata zitaisha siku 4, 5, 6, 7, tutafanya tukio kubwa la kushirikisha viongozi wetu wa pande zote. Tufanye tukio hilo la kihistoria kwa mbwembwe, kwa shamra shamra, na mgombea wetu awaeleze Watanzania yeye anataka kuwafanyia nini.
Kati duru nyingine za kisiasa zikisema kuwa huenda kuvuta muda wa kumtangaza mgombea wa urais kupitia UKAWA ni kwa kile kinachotajwa kuwa ni kusubiri kukamilika kwa mazungumzo na moja ya vigogo wa CCM anayetajwa kuonyesha nia ya kujiunga na umoja huo, lakini CUF wanasema baraza kuu la chama hicho litakaloketi Julai 25 mwaka huu ndilo litakalotoa taswira nzima ya mwelekeo wao ndani ya UKAWA. Kutoka Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.